Kauli ya Jonathan Sowah ni kauli ambayo hajazingatia ile professionalism ya mpira. Ilipaswa kuwa moyoni mwake na watu ambao wamemleta. Kama kweli amekuja Singida kupita kwenda Yanga, ilipaswa kubaki kwenye mioyo ya kwao. Lakini sio kuja kuitoa hadharani, kwa sababu mwisho wa siku kuna mechi ambazo watakutana Singida dhidi ya Yanga. Jonathan Sowah akipata nafasi za wazi asipofunga, tutakuja hapa kujadili, na uzuri ameanza vizuri. Kwa hajaonesha changamoto ya kuto kuwa imara kwenye matumizi ya nafasi. Na mechi inayofuata anacheza dhidi ya Yanga. Sasa ikitokea mechi dhidi ya Yanga akawa na hiyo shida ya kuto kutumia vizuri nafasi, tutaanza kujiuliza maswali, kwa nini mechi hii ameshindwa, amekuwa hivi na mechi zingine hakuwa hivi? Mechi tatu amecheza, amefunga mabao haya mawili. Ni mwanzo mzuri kwa mshambuliaji yoyote yule kwenye mpira wa miguu. Ni mechi moja tu ambayo hajacheza. Wanichi ni mechi pia ambayo walishindwa hata kucheza shot on target nyingi kwenye mechi dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni kauli ambayo of course kwangu mimi imenipa picha nyingine ya kuwaza. Nafikiri pia kwa mtazamo wangu nafikiri kuna namna pia TFF wanapaswa kuangalia namna ya kufanya uchunguzi kwenye hizi timu. Inawezekana hizi timu zinafanya blunders nyingi kwenye usajili kwa kutengeneza mahusiano ya pande zote mbili ambao mwisho wa siku yanaweza kuzinufaisha hizo timu kwenye eneo la lingine ambalo sio kumtumia mchezaji direct, ila kumtumia mchezaji kuinufaisha timu kwa kuto kutekeleza majukumu yake ipasavyo uwanjani. Sio kama nimeeleweka vizuri. Kwa maana unakuja kwa tafsiri ya upangaji wa matokeo kwamba leo kama timu inaweza kumsajili mchezaji kwa makubaliano fulani, maana yake yule mchezaji anapaswa kujulikana, yani TFF anapaswa kujiridhisha kwamba mkataba ya huyu mchezaji na timu fulani kweli umesainiwa aje, kwamba hawa watu kweli wamemsaidia, wao ndio wamehusika moja kwa moja kwenye usajili wake, lakini pia kwenye uhamisho wake kutoka timu A kwenda timu B. Mchakato wake umekuwaje? Ufanyike kidogo uchunguzi hapo katikati, inaweza kuja kutusaidia kitu, inaweza kuja kutusaidia kupata kitu. Na kwa sababu kuna watu hatuwezi kuwakataza kuwa walezi wa hizo timu. Yaani mfano leo unakuta kuna timu ambazo ni timu ndogo lakini walezi wao ni watu ambao wanahudumu kwenye hizo timu kubwa. Yaani mfano miongoni mwa watu ambao wanazungumzwa kama walezi wa Singida au miongoni mwa wadau ambao wanaisaidia Singida ni mtu ambaye pia ni mjumbe kwenye klabu ya Young Africans. Ukija kwa Dodoma Jiji, miongoni mwa watu ambao wanaelezwa kwamba ndio watu ambao wanaisupport Dodoma Jiji ni watu pia ambao wanahudumu kwenye vilabu vikubwa kama wajumbe na vitu vingine. Kwenye hizo bodi wanaingia. Kwa hiyo kuna vitu vingine wakati mwingine inabidi TFF na bodi ya ligi, of course bodi ya ligi ni chombo tu kinachosimamia ligi. Lakini TFF ndio wasimamizi wa mpira. Kwamba kuna wakati inabidi waanze sasa kutoka front kufanya uchunguzi hata wa chini chini, kuangalia namna ambavyo hizi transfers zinafanyika, inaweza kutusaidia kupata kitu hapo. Inawezekana kuna wakati tunapata hata bingwa ambaye anatokana na makando kando ambayo yako nje nje huko kwenye hizo timu ambazo wanakuja kukutana nazo.